Mkoa wa Dar es Salaam na majimbo yake yote, hali ya maji ni nzuri, na wale ambao wanapata kwa mgao ni migao ambayo iko smart na ambayo tumeshajiwekea na inafanyika kila wakati. Nakubali kwa kipindi tofauti tofauti huwa kunapata breakdown ambayo inatokana na maybe umeme kisheki au wakati mwingine mambo yanapasuka, lakini so far so good, tumerejea na huduma ya maji imerudi kawaida. Na sasa safari hii niseme tumerejea kwa kishindo, kwa sababu tumeongeza mtaji wa milioni 70. Kwa hiyo tuko zaidi ya mahitaji. Kwa mkoa wa Pwani tunahudumia majimbo 6 ya uchaguzi. Bagamoyo kuna mradi mkubwa ambao umekamilika na wananchi wanapata maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo tunawajibika nayo yanapata maji vizuri, isipokuwa eneo la Kerege, eneo la Mapinga ambayo kuna mradi unakamilika, ambayo na wenyewe ni sehemu ya package ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam tumewaomba kwa ratiba zao zikiruhusu waende wafungue maji. Kwa Bagamoyo maeneo ambayo yanahusiana na DAWASA tumekwisha kukava na ambayo imebakia tutakava mwezi Disemba. Hapa nitoe angalizo. Katika mkoa wa Pwani tunahudumia pamoja na wenzetu wa RUWASA, sababu Pwani kuna vijiji. Kwa hiyo maeneo ambayo yako vijijini kule wenzetu wa RUWASA wanawajibika, lakini kwa maeneo ambayo yako mjini tunahusika sisi wenyewe. Kwa wilaya jimbo la Chalinze hali ni nzuri. Tulipeleka maji kutoka Mlandizi tukaingiza pale Chalinze mjini na mpaka Mboga. Kwa jimbo la Chalinze kwa kweli hali yao ni nzuri, na maeneo ambayo hayapati maji kazi zinaendelea kufanya extension. Katika jimbo la Mkuranga tunatoa maji kwa 60% kwa sababu tunahudumia sisi Mkuranga mjini, alafu Mkuranga vijijini ipo kwa wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo mimi hapa kwa maana ya Mkuranga mjini hali si mbaya, ila kwa vijijini wenzetu wa RUWASA wanafanya ile kazi, kwa hiyo naomba nisiwasemee. Kwa Kibaha mjini hali ni nzuri, imebaki tu kata moja, kata ya Pangani, kata zingine zote zinapata maji. Kwa Kibaha mjini ni eneo moja tu la Pangani, na katika kata ya Pangani tumeshabuni mradi wa bilioni kama 5 ambao utahusisha ujenzi wa tanki kubwa la milioni 6, lita milioni 6 pamoja na rising main yake. Na ili tuwe na uhakika wa maji, then pia tumedesign substation ambayo itapump maji kwenda kule juu. Kwa hiyo katika jimbo la Kibaha mjini tuna changamoto moja tu ya kata ya Pangani. Kibaha vijijini tumefanikiwa, ambayo inahusisha pia na Mlandizi, lakini Kibaha vijijini inahusisha pia mradi unaokamilika wa Chalinze awamu ya 3. Katika mradi wa Chalinze awamu ya 3 ambao una thamani ya bilioni zaidi ya 90, mkandarasi ameshamaliza kazi kubwa za msingi. Sasa hivi yuko kwenye matayarisho ya mwisho ya kukabidhi kazi. Katika mradi wa Chalinze awamu ya 3 utahusisha pia na vijiji 64 ambavyo vingi viko katika jimbo la Kibaha vijijini. Kwa hiyo tutakapokamilisha mradi, na mradi unatakiwa ukamilike Disemba hii. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba katika majimbo yote ya uchaguzi ambayo tunahudumia kwa sasa 16, hali ya maji ni nzuri sana. Labda sasa niendelee na miradi iliyopo ili kutoa matumaini. Serikali kupitia DAWASA ilitafuta fedha za kutoka kwa wafadhili wa Benki ya Dunia na tukapata zaidi ya bilioni 70, kwa maana ya bilioni 65 mkandarasi na bilioni 5 ya mhandisi mshauri. Na mradi ule ulikuwa mkubwa sana, umehusisha bomba kilomita 1225, umehusisha ujenzi wa matanki makubwa matatu na umehusisha ujenzi wa pump station 2. Na mradi ule umekava wilaya zote 4, kwa maana ya wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kibaha vijijini pamoja na wilaya ya Bagamoyo. Naomba kusema kwamba kazi ile imekamilika na tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa siku ya Ijumaa Kwa mujibu wa ratiba yake afike kukagua ule mradi na aruhusu maji sasa yaingie kwa wananchi ili tuweze kutangaza sasa Dar es Salaam inapata maji kwa zaidi ya 96%. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wananchi wote wa maeneo ya Madale, Goba, Mivumoni, Mabwepande, Vikawe, Mapinga, Bagamoyo yenyewe, kanda yote ile itakuwa sasa inapata maji safi na salama kwa masaa yote, sababu pale tumejenga tanki kubwa la pale Tegeta A inachukua maji lita milioni 6. Hii tumejenga pump station pale Bwawani inachukua lita 550,000, na pia pale Bwawani kuna tanki kubwa lita milioni 6. Kwa hiyo wananchi wote wa maeneo haya ambao wametabika kwa muda mrefu Mivumoni wasiwe na wasiwasi. Mradi wa Mshikamano. Mradi wa Mshikamano unaenda vizuri sana. Na lengo la Mshikamano ilikuwa ni kusaidia maeneo yaliyoko milimani, especially katika jimbo la Kibamba. Mradi ule umekamilika, pampu zimeshafika, na leo matayarisho ya kuzifunga yanaanza, na tunatarajia na huu kama watu B12 na wao na wenyewe tumwalike Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda kufungua maji kwa wananchi, na pia tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ataridhia, na kupitia wizara yetu ya maji na waziri wetu wa maji Mheshimiwa Aweso, then tumuombe mkuu wa nchi Mama Samia aje kuzindua, sababu ni mradi mkubwa sana na yenye thamani kwa jumla yote kama bilioni 75. Kwa hiyo hii mradi ikamilika, maana yake ni kwamba Dar es Salaam ya kaskazini itapata maji kwa 100%. Itabaki Dar es Salaam ya kusini ambayo kimsingi ni jimbo moja tu la Ukonga ambalo kidogo itakuwa limebaki na vipande ambavyo bado vitakuwa vina mtandao, lakini kuna kazi inaendelea. Katika mradi wa maji Kigamboni tumekamilisha kama nilivyokwisha kusema, na pale tuna lita milioni 70 za sasa, lakini kuna visima vinne viko mkononi na tunatarajia hivi vinne vikikamilika tutapata maji lita milioni 98. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tumekwisha peleka maji Ilala, Temeke, Mivinjeni kutoka Kigamboni, lakini sasa maji Kigamboni tutayarudisha nyuma tena. Kwa hiyo tunapeleka Tuangoma kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tuangoma, sababu Tuangoma kama ilivyokuwa Kigamboni haikuweza kupata sosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo maji haya yaliyopatikana yatakayoongezeka hizo milioni kama 28 tunazirudisha Tuangoma ili wananchi wa Tuangoma Kongowe na baadaye tuyarudishe Mbagala. Kwa hiyo kipande kile chote kitakuwa kimekamilika. Kwa na wao na kama sehemu ya Tanzania wenzetu changamoto itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake pamoja na miradi mingi mingi ya ndani, naweza nikasema Dar es Salaam na Pwani tatizo la maji hakuna. Tumekutana nalo tu katikati hapo kwa sababu ya changamoto ya ukame, lakini kimsingi nashukuru Mungu tumevuka salama, na sasa hivi kazi iliyobakia ni kuhakikisha kwamba tunapanua mtandao.